Wote.
Mheshimiwa Spika, pamoja na serikali kutoa majibu mazuri katika swali langu namba 396, lakini kutokana na mfumo dume tulionao katika nchi yetu ya Watanzania, hizo sheria kihalisia hazitekelezeki ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imekiri kwamba elimu haijawafikia wananchi wetu na hususan kina mama wenzangu ndio wanaonyanyasika sana na sheria hizi. Inapofika wakati wa mirathi, mama anakosa kupata haki iliyokuwa sahihi. Na ifahamike wazi ya kwamba wizara inasema inapitia RITA. Hiyo RITA huenda ikawa iko Dar es Salaam, lakini katika mkoa wa Rukwa na mikoa mingine RITA hiyo haipo. Sasa basi, ninapenda kuuliza swali langu. Je, wizara au serikali ipo tayari kuweka mkakati maalum wa kutoa mafunzo endelevu na hasa kwa kina mama kuelewa haki zao katika kuhakikisha kwamba wanatimiziwa haki zao? Na kwa sababu anahitaji uwakilishi wa sisi wabunge, ni dhahiri kusema ya kwamba hata wabunge elimu hiyo hawana.
Sasa swali
Je, wako tayari serikali kutoa mafunzo hayo? La pili, Mheshimiwa Spika, wanawake hawa wajane wamekuwa ni wengi, wanaume wagane ni wachache, kwa sababu mwanaume mgane ni wa dakika mbili, baada ya muda anaweka mke mwingine ndani, kwa hiyo anakuwa si mgane tena. Lakini mjane anaendelea kuwa mjane kwa kuwa ni wako wengi na wako katika makundi mbalimbali. Je, serikali inaona mkakati gani wa kuwawekea mpango wa kuwawezesha kimkopo ili kina mama hawa waweze kujiendeleza na kuhudumia familia zao? Naomba majibu hayo, ndugu Mheshimiwa Spika.
hili ndio swali la siku hili. Kwa siku ya leo ndio swali hilo. Mheshimiwa Waziri, semina kwa wabunge wanawake, lakini kweli ni kweli wagane ni wachache kuliko wajane? Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, mimi naungana mkono na mama. Kwa kweli katika utekelezaji wa sheria hizi hasa za mirathi, akina mama wamekuwa sio tu wanasumbuliwa, lakini wanabaguliwa. Tatizo hili linajionyesha kadiri tunavyokuwa mbali na miji, hasa kwa akina mama walioko vijijini. Ni kweli kwamba katika mfumo dume zile mali mara nyingi ziko chini ya mwanaume, na wanawake inapokuja kwenye mirathi wanawekwa pembeni, au ndugu wa yule aliyefariki mwanaume wanamnyanyasa yule mama. Ninaona umuhimu na ninakubaliana na wewe kwamba RITA ipewe jukumu kubwa la kuelimisha wananchi wote kwa ujumla. Naomba mashirika mbalimbali ya akina mama tushirikiane katika kueneza elimu hiyo. Lakini pia nakubaliana kwamba mbali na elimu hizi za vipeperushi au machapisho, kuna haja ya kuwa na mkakati maalum, mkakati ambao hata wizara yangu, majaji, hakimu watakuwa wanaelezwa na kushirikiana na utawala kwa ujumla katika mikoa na katika wilaya. Pendekezo hili na jinsi lilivyoungwa mkono hapa nitalipa kipaumbele katika wizara yangu. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, swali hili ni muhimu sana kwa TWPG.
Hebu kwa mikutano mitatu iliyobaki, nyinyi wabunge wanawake wote msponsor muswada fulani wa kwenu wenyewe. Rekebisheni haya mambo, msisubiri serikali peke yake. Tumieni mbinu, njia mbalimbali zilizoko katika kanuni zetu. Hebu fanyeni jambo moja la wanawake. Kwa mfano, iwe ni marufuku katika nchi yetu mama na familia kufukuzwa katika nyumba ya familia. Kwa mfano tu. Au mambo haya ya mirathi, wanahangaika kweli, wanateseka, na nyinyi ndio wabunge wao. Katika miaka mitano mmesponsor nini cha kubadilisha hali yao? Au hii itaisha hivi hivi tu? Viti maalum. Tufanye kitu. Mheshimiwa Saidi Kubenea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi.